Moja kati ya stori ambazo zimeenda viral sana kwa wiki mbili hizi sasa hivi ni kuhusiana na mrembo na mfanyabiashara mkubwa. Naweza nikasema ni mkubwa kwa sasa hivi kutokana na movements ambazo anazifanya na vitu vingine kama hivyo, anaitwa Niffer. So Niffer ameingia kwenye headlines ama amenata kwenye headlines za vyombo mbalimbali vya habari kutokana na kauli yake ambayo ameitoa kwenye moja kati ya posti ambazo ameposti kwenye mtandao wa Instagram. Na katika harakati za kutangaza biashara zake, Niffer alijikuta akisema kwamba biashara za vipodozi ambazo zinapatikana Kariakoo ni feki. So hiyo ndo mgogoro ulipoanzia. So aliibuka mfanyabiashara mwingine aitwaye Resti ambaye ni wale ambao wanafuatilia masuala ya vipodozi wanaweza kumfahamu. So Resti amelalamika na kumtupia lawama nzito Niffer kwamba anaharibu biashara za watu na vitu vingine kama hivyo, na ni mtu ambaye amevamia biashara, hajui strategies za biashara na vitu vingine. Na kitu ambacho amewini Niffer ni swala la price down, kitu ambacho kinaumiza wafanyabiashara wengi kutokana na kwamba bei zinakuwa ni kubwa, na yeye ameamua kuweka bei za kawaida ambazo ni ndogo. Of course zinaweza zika approach nusu ya bei ambazo zinauzwa za vipodozi vya kawaida. So hicho ndo ambacho Niffer amewini kwenye game ya vipodozi na vitu vingine pia, pamoja na masuala ya vyombo na vitu vingine. Kwa hiyo ni issue ambayo kidogo imeteteresha watu wengi na kujiuliza kwamba Niffer anatumia strategy gani, anatumia mbinu gani ambayo inamwezesha yeye kuuza vitu kwa bei rahisi, lakini vitu ambavyo vina quality ile ile. So Resti amelalamika na kusema kwamba pia hizo sabuni ambazo Niffer anazileta kutoka huko Dubai, I don't know if it's Dubai ama ni wapi, ni kwamba ni feki na hakuna supplier anaye supply sabuni hizo ambazo ni original. So na amesema kwamba swala la bei ni swala tu la makubaliano ya mteja pamoja na muuzaji, na hataki kutangaza kama vile na kuambia kwamba watu ni feki na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia imemuibua mfanyabiashara Mama Bonge maarufu ambaye aliibuka kipindi cha mgomo wa Kariakoo na kusema kwamba anampa onyo kali Niffer kwa hiki ambacho anaendelea kukifanya na kitamletea matatizo. Na Niffer mwenyewe alienda tena kama kawaida yake Instagram na kuclarify hiki ambacho alikuwa anakizungumza na kusema kwamba hakumaanisha kwamba biashara hizo zilikuwa ni feki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama amejitoa hivi, yumo kama hayumo, si unajua tena Niffer ni mtu wa kuongea sana na vitu vingine kama hivyo. So wewe unalizungumziaje hili sakata? Na mpaka sasa hivi sakata bado ni la moto, watu wengi wanafanya interview na wanaruka live kwenye Instagram pages zao kumtupia vijembe huyu kijana anaitwa Niffer. So drop your comment hapo. This is NTV.